Finance. Wengine wakaenda mbali wakasema Stephane Aziz Ki huenda akatambulishwa hii leo katika viunga hivi vya KMC Complex. Dhahir bin Shahiri, msemaji wa klabu ya soka Young Africans Ali Shaban Kamwe, akasema ya kwamba kesho ndo kesho na asemaye kesho huyo ni muongo. Ndugu yangu Machiri, vipi?
Leta picha huyu dada eh. Eh bana, poa, mambo Fresh, niambie.
Uko poa? Heri kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Na mapema tumekuja kumshuhudia X Factor.
Ni kweli lazima tufike katika uwanja kama tulivyoelekezwa na klabu yetu, lazima tuje tusapoti. Na ili nikwambieni tu ukweli, ni jambo ambalo toka nchi hii inaanzishwa halijawahi kutokea. X Factor ndani ya KMC na kuja kutambulishwa, lakini X Factor sio ndani ya KMC tu, kwa Tanzania nzima, lakini sio Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hiki kitu hakijawahi kufanyika, kutambulisha mchezaji hali ya kuwa watu wanalipia kiingilio. Haya mambo tumezoea kuyaona Bernabeu, au sio bana, tumezoea kuyaona Paris Saint-Germain huko, umeona, yaani sehemu nyingi nyingi, Bayern Munich. Haya ni mambo ambayo yanatokea Ulaya. Kiufupi ni Ulaya mambo haya yanatokea. Mnalipa kiingilio, mnaenda kuangalia mazingira ya mchezaji, anapiga dadala, anafanya nini, watu mnashangilia. Hii kwa Tanzania toka nchi hii inaanzishwa, Dar es Salaam Young Africans wamekuja kuanzisha hili jambo. Naamini mambo mazuri, ruksa kuiga, waige tu.
Big screen imefungwa hapa kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa hii leo.
Na katika kitu ambacho sio X Factor peke yake, lakini pia katika kitu ambacho kimenishangaza ni kuona big screen ambayo hatujawahi kuiona katika nchi hii.
X Factor tu peke
Ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kuiona big screen ambayo duniani nafikiri ni kwa mara ya kwanza kuja kufungwa katika uwanja wa KMC. Hao ni Young Africans, lakini kwa uwezeshaji mkubwa sana wa bosi wetu GSM, anafanya kazi kubwa sana, lakini bila kumsahau Engineer Hersi Said. Tunapata furaha ya usajili bora, tunapata furaha ya mambo yote ambayo tunaona. Eh bana, shughuli ndogo kwetu ni kubwa.
Eh?
Shughuli ndogo kwetu ni kubwa. Hawawezi kutuiga, hawawezi kufikia tukivofikia level zetu sisi. Sisi hao.
Nyie mna kiu ya kumuona nani haswa leo akitambulishwa hapa katika viunga hivi vya KMC Complex?
Mimi naamini katika uchaguzi bora wa Engineer Hersi na kocha. Umeona? Yaani yule ambaye atamtambulisha leo mimi niko nao tayari, lakini binafsi kama ni zile namba 10, yani mimi binafsi kama ni zile namba 10, kama ni zile namba 10 ambayo moja ilikuwa natoa sijui namba 6 mgongoni sijui nini, mimi nikwambie tu ukweli, X Factor wa leo mimi naamini kabisa binafsi nitafurahi sana kama nitamwona shemeji.
Ukimwona?
Shemeji. Shemeji la taifa, shemeji la Tanzania.
Stefano.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, tofauti ya Faisal Salum na Aziz Ki ni vitu vidogo sana. Kwa sababu kwanza Faisal ana vitu fulani ambavyo anaweza akakupa ambavyo Aziz Ki anaweza akawa hana. Lakini Aziz Ki ana mambo zaidi ya matatu ambayo anaweza akakupa Faisal akawa hana. Mimi naamini kwa Aziz Ki kuliko nani? Faisal. Lakini naamini zaidi yoyote atakayetambulishwa kwangu mimi Fresh, hata kama sio Aziz Ki akitambulishwa mwingine, lakini namba 10 mimi binafsi leteni Aziz Ki, nitafurahi sana. Engineer ki baba, nipeni Aziz Ki.
Neno moja kwa kuambia mashabiki ambao wanakutazama na bado hawajasogea maeneo ya karibu na KMC.
Mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans na ambao pia sio wa Young Africans wote, leo ndo kuna sherehe kubwa ambayo inafanyika ndani ya uwanja wa KMC. Wasogee katika viwanja hivi waje wapate burudani. Lakini hizi burudani bro zinapatikana kwa pesa. Hapa kuna maandalizi makubwa sana yameweka pesa, si ndio? Mimi niwaambie mashabiki wote ambao hawana kadi za wanachama wakate kadi za wanachama, lakini ambao wanazo kadi za wanachama walipie ada zao. Binafsi tutaendelea kwa furaha. Bwana, hakuna sherehe ndogo kwetu, kila kitu kwetu kikubwa.
Nikushukuru sana, kila la heri ndugu yangu.
Asante sana, asante sana.
Tiketi unayo?
Mapema tu, mapema. Hii hapa, hii hapa, mapema. Bwana, hii hapa. Hii hapa. Umeiona hii? X. Nimegeuza. Hii hapa hii. X Factor.
Mapema.
X Factor hii hapa, hii hapa mapema.
Kila la heri.
Ala, asante sana.